Ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump ana ugomvi aidha na hawa watu tofauti tofauti kutoka mataifa mbalimbali. Mimi sifahamu, lakini hii ni kauli kutoka kwa Hopp na kutoa matumaini yake kuhusiana na chanjo ya virusi vya corona. Lakini nchi ya Marekani ni moja kati ya nchi ambayo ameizungumzia tofauti kuhusiana na chanjo hii ya virusi vya corona. Karibu nikufahamishe, mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Updates. Bwana Hopp atoa matumaini chanya ya kupatikana kwa chanjo ya virusi vya corona. Huyu ni mmiliki wa klabu ya Hoffenheim ambayo inashiriki ligi kuu soka nchini Ujerumani, German Bundesliga. Mmiliki wa klabu ya Hoffenheim Hopp Dietmar anaendeleza utafiti wa chanjo ya kupambana na virusi vya corona. Amesisitiza chanjo itapatikana na haitauzwa Marekani. Bwana mjasiriamali huyo wa Kijerumani Hopp amesema chanjo ya virusi vya corona inaweza kupatikana ndani ya kipindi cha miezi 6 kutokana na majaribio yanaendelea kufanyika. Lakini pia Hopp ni mwekezaji mkuu katika kampuni ya Biopharmaceutical CureVac ambao kwa sasa wafanyakazi kwenye utafiti wa chanjo ya kupambana na virusi vya corona. Mmiliki huyo wa klabu ya Hoffenheim amefunguka kuwa kampuni ya CureVac imekuwa mstari wa mbele kupambana na janga hilo tangu mwaka huu uanze, na anasisitiza kwamba wataweza kufanikiwa miezi 6 hadi 7 ijayo. Lakini hofu ilikuja hapa. Mwenetu alipoulizwa ni muda gani kabla ya chanjo kutolewa kwa umma, Hopp aliiambia Sport One, hiyo inategemea. Taasisi ya chanjo ya Ujerumani inapaswa kupimwa kwanza kwa wanyama na kisha kwa wanadamu, lakini nadhani inaweza kupatikana kabla ya mwezi Juni. Uwezekano wa kupatikana kwa chanjo tayari umekwisha anza kusababisha mzozo. Hata hivyo, sehemu fulani za vyombo vya habari vya Ujerumani zinadai rais wa Marekani Donald Trump anatamani sana kupata wanasayansi kadhaa wa Ujerumani wanaofanya kazi juu ya chanjo hiyo kwenda kufanya kazi United States. Hopp amesema kwamba hata hivyo, amesisitiza kwamba chanjo hiyo haitabinafsishwa, akisema ikiwa tutafanikiwa hivi karibuni kupata chanjo inayofaa dhidi ya ugonjwa huo wa virusi vya corona, basi chanjo hii inapaswa kufikia kulinda na kusaidia watu kote ulimwenguni na sio katika taifa moja tu. Bwana, hayo ni maneno ya Hopp ambaye ni mmiliki wa klabu ya Hoffenheim kuhusiana na chanjo ya virusi vya corona. Lakini kumekuwa na utofauti kidogo kwa sababu Donald Trump naye anataka wafanyakazi na wanasayansi ambao wanaweza pia wakaenda kuchunguza kwa undani swala hili kwa ukubwa zaidi. Hebu niambie hapo sasa hivi kwenye uwanja wa comment, mimi nitakuwa naendelea tu kufahamisha nini ambacho kinaendelea. Naitwa Eid Mula, SamMisago TV, Vunja Bei pamoja na DSTV. Push kubwa liende kwao. Subscribe YouTube channel yetu. Ciao.